Na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha ahadi za Mungu kwa watoto wa Mungu. Napofundisha kitabu cha Hagai, nafundisha historia ya Wayahudi waliotoka uhamishoni kuja katika nchi ya Yuda. Walipoacha kumtii Mungu na kumtumikia Mungu, ndipo Mungu alipoamrisha mfalme wa Babeli, wakati huo Nebukadreza akiwa ameinuliwa kama mtawala wa taifa la Babeli Mkaldayo. Akatawala, na maandiko yanasema ndipo akaja akaiteka Yuda, akawachukua Wayahudi wote akaenda nao nchi ya Babeli, akavunja hekalu, akaharibu kila kitu. Na eneo lile wakabakia Wafilisti na hao Palestina hao, lakini pamoja na Wasamaria. Ibada ya kwanza nilizungumza sana kwa habari ya Wasamaria, nikazungumza historia yao, kwa nini wakaitwa Wasamaria. Na kuna wakati mwingine unaanza kusema Wasamaria na Wayahudi hawachangamani. Nini historia yao? Tunarudi nyuma kuangalia namna jinsi ambavyo walipatikana Wasamaria. Wasamaria walitokana na anguko la mpasuko wa taifa la Israeli wakati wa mfalme Rehoboam, mtoto wake na Sulemani. Kwa nini kulipasuka? Ni kwa sababu baba yake Daudi alimtumikia Mungu na akamcha Mungu, na Mungu akapendezwa na moyo wa Daudi. Akaheshimu watumishi wa Mungu, akaheshimu sheria za Mungu, akashika sheria za Mungu na ibada ya Mungu kama vile Torati ya Musa ilivyokuwa imemwagiza. Na Sulemani alipokuwa ameanza utawala wake, akaanza na maandiko yanavyosema, mkumbuke Muumba wako wakati wa ujana wako. Lakini wakati ulipoendelea hakumkumbuka Mungu. Akaoa wanawake wengi wa kigeni, akaoa wanawake 700 na masuria 300, wanawake 1000 kutoka mataifa mbalimbali, sawasawa na jinsi moyo wake ulivyopenda. Akamkosea Mungu, akaijenga Israeli, akajenga misanamu, akajenga milimani, akajenga mabondeni, akapanda miti ambayo ilikuwa inaitwa Ashera. Watu wakaabudu. Walipoabudu hivyo, Mungu akaupasua ufalme baada ya kufa kwake, akampatia mtumwa wake anaitwa Yeroboamu. Na Rehoboamu alipoanza kutawala mwaka wake wa kwanza, akawaita wazee, akawaambia, naomba mnipe ushauri. Wakamwambia tupunguzie nini? Kodi. Akaenda kwa vijana, wakamwambia ongeza mara 7. Akaongeza kodi mara 7. Taifa likagawanyika, wakasema tunawaachia nyumba ya Yesu. Kwa hiyo mtoto wa Daudi akabakiwa na ndugu zake taifa la Yuda pamoja na Benjamin mwana wa mtoto wa Yusufu. Lakini makabila 10 yote yakaondoka. Yalipoondoka makabila 10, Yeroboamu hakuwa anamcha Mungu, alikuwa ni mtumwa. Akajenga madhabahu kule mlimani, akatengeneza ng'ombe wa shaba, akamchukua yule nyoka wa shaba akamweka pale, yule ambaye Waisraeli walipokuwa kule nyikani walipoumwa na majoka, Musa akamlilia Mungu na Waisraeli wakamlilia Musa na Mungu. Ndipo Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Yule nyoka wa shaba mpaka enzi za kina Daudi alikuwepo yule nyoka wa shaba. Sasa Yeroboamu akaamua kumweka yule nyoka wa shaba kule, na Israeli yote na makabila 10 yote wakageuzwa mioyo yao kuliko kuelekea hekaluni, wakaanza kwenda mlimani kwenda kuabudu kwenye ile nyoka wa nini? Wa shaba.
Na yule ndama aliyetengenezwa na Yeroboamu. Wakamkosea Mungu, wakamwacha Mungu, wakatekwa na taifa la Ashuru ambao tunaita taifa la Syria sasa hivi. Walipofika Syria, wanawake wote waliokuwa na ume zao wakanyang'anywa, wakaozeshwa kwa wanaume wengine, na mabinti wote wakaozeshwa wanaume wa kigeni, na wanaume wote wa Kiyahudi nao wakaozeshwa mabinti wa kigeni, akawachanganya mbegu zao. Sasa kilichotokea tu kwamba pale Samaria kukatokea simba wengi, wakaanza kuwatesa wale watu wa eneo lile. Ndipo mfalme wa Ashuru Nebukadnezari akasema, turudishe wao Wayahudi wakawafundishe watu tuliowaacha pale. Maana alikuwa kazi yake anateka kama taifa hili, anawapeleka wapi? Kenya, halafu anawateka Uganda, anawaleta hapa. Kwa hiyo kufuta kabisa kwamba msirudi mahali pale, wala isiwe nchi yenu tena, na aweze kuwatawala vizuri, anawapeleka ugenini. Lakini hao watu waliporudi, maandiko yanasema wakawa mbegu zao zimechanganyikana, wanaitwa Wasamaria, wasiokuwa Yahudi, lakini ni wana wa Ibrahim. Sasa ukisoma kitabu cha Injili sura ya 4, Yesu anaanza kukutana na mwanamke Msamaria, anakutana naye pale mlimani, pale kisimani. Anasema sisi tunaabudu katika mlima ule, lakini ninyi mnasema kule Yerusalemu. Ndipo Yesu anamwambia yule mwanamke, hamjui kile kinachotakiwa kufanyika, ila sisi Wayahudi tunajua Mungu ni roho, na mwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, wala sio tena kule hekaluni na wala sio kule wapi, kule mlimani. Yesu alijua kwamba siku moja hekalu litabomolewa, na kweli hekalu likabomolewa baada ya mwaka ule wa 70. Kumbuka Yesu wakati anaingia, wakati maandalio ya Pasaka, akaingia akasimama katika mlima wa Mizeituni wa Mtende, akaulilia Yerusalemu, akawaambia, ee Yerusalemu, ni mara ngapi nimekukusanya kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini leo hujatambua majira ya kujilia kwako, umeachiwa maisha yako wewe mwenyewe. Mwaka wa 70 lile hekalu likabomolewa na jemedari anaitwa Tito. Lilipobomolewa lile hekalu, hawakurudi tena Wayahudi katika nchi yao karibia miaka 1000 na kitu. Umenielewa? Toka mwaka wa 70 mpaka ule mwaka wa 1945 wakati limemalizika vita vya pili vya nini, vya dunia, ndipo wakarudi katika nchi yao kama masalia madogo, wakaenda wakapewa katika milima ya Golani. Ndipo wakaanzisha vita na mataifa ya Kiarabu, wakaanzisha vita na mataifa ya Misri, wakashinda vita Misri, wakapigana naye ile vita ya siku 6, wakazunguka katika ule mto Suezi, halafu wakaiteka Misri, halafu akawapiga Misri, akafanya agano na Israeli kwamba hatutapigana vita tena. Bwana asifiwe sana. Na baadaye wakaanza kujenga makazi ya walowezi kwa katikati ya Wapalestina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mnapoona Wapalestina wanainuka kwenda kulipua na kupigana na kuanza kufanya kushambulia Israeli, ni kwa sababu ile Palestina yote hawana uhuru, inalindwa na Israeli hata kama wao wako mle ndani. Hawezi kuingia na kutoka, ni lazima aingie, amekaguliwa kila kitu kinachofanyika mle ndani. Ni kama moja ya gereza ambalo wameamuriwa kukaa tu mle ndani. Sasa pale ndani kuna siasa kali. Wale jamaa ni wa siasa kali kuliko Wapalestina wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ile Gaza tu ndio ni jimbo ambalo lenye siasa kali. Sasa tayari Gaza imeharibiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini yote haya ni kurudi kwa Yesu Kristo kwa mara ya pili. Maana yake lazima ile Palestina, mipaka ya Israeli irudishwe ili Yesu arudi na hekalu lijengwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Palestina ile inarudi. Wakati Yesu atakapokuja kunyakua kanisa, wao watajenga hekalu lao na wataanza kumwabudu Mungu katika sadaka zao za mbuzi na ng'ombe. Na haiwezi kusimama sadaka za aina mbili. Tunaye mwana-kondoo, Pasaka wetu aliyechinjwa, ambaye ni Yesu Kristo, sadaka ya mataifa yote, sadaka ya wanadamu wote.
Sadaka ya watu wote, haleluya, imesimama kwanza kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya mataifa yote, kama ahadi ya Mungu inavyozungumza kwamba anamwambia Ibrahim, na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Sisi ni uzao wa Ibrahim,